Mvuvi aliyekwama katika mto Athi huko Thika kwa zaidi ya siku 2 hatimaye ameokolewa. Helikopta ya polisi ilimwokoa Vincent Musila kutoka kwenye kisiwa cha katikati ya mto baada ya picha za masaibu yake kusambazwa kwenye mitandao.
Mvua inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini inaendelea kusababisha mafuriko na maafa. Hata hivyo, watu wawili hawakuweza kunusurika mafuriko baada ya kusombwa na maji ya Mto Ngong katika mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi. Nuru Abdulaziz ana taarifa hiyo na nyingine katika mkusanyiko wa habari za mafuriko.
Video hii iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii ilichangia kuokolewa kwa Vincent Musila ambaye alionekana akitaka usaidizi akiwa amekwama katika kilima mithili ya kisiwa cha Mto Athi eneo la Thika kwa zaidi ya siku 2. Helikopta ya idara ya polisi ilimuokoa Musila hii leo kuleta furaha kwa wakazi wa eneo hilo. Kwingineko, miili miwili ilipatikana katika Mto Ngong, kaunti ya Nairobi, eneo la mtaa wa mabanda wa Mukuru baada ya maji kupungua kufuatia mafuriko. Miili hiyo ya mwanamke na mwanamume imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City. Pia kuna baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamelazimika kuishi kwa marafiki na majirani baada ya nyumba zao kufurika pale Mto Ngong ulipovunja kingo zake. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Mukuru Kaberera, Mukuru Fuata Nyayo, Mukuru Kenya Wine, Mukuru Mariguni, Mukuru Kaiyaba na Masai Village. Na wakazi wa mtaa wa City Park jijini Nairobi wanaiomba serikali ya kaunti kuwanusuru baada ya mali yao kusombwa na kuharibiwa na mafuriko ndani ya nyumba zao kutokana na mto kubadilisha mkondo na kile wanadai ni ujenzi jumba kwenye njia ya maji ya mafuriko. Kulingana na mwenyekiti wa mtaa huo Abdul Kasim, mafuriko hayo husababishwa na wale wanaojenga juu ya mabomba ya maji taka.
Maji ilishindwa mahali ya kupita, kwa sababu nafikiri mnaweza kuona hii jamaa amejenga hapa, amefunga manjia za maji zote. Sasa maji inapitia kando na inatafuta soft spot, na soft spot ni hizi manyumba.
Na siku moja baada ya maporomoko ya ardhi kusababisha vifo vya watu watatu na zaidi ya familia 100 kupoteza makao, hofu imetanda katika wadi ya Kilungu, kaunti ya Makueni, ambapo zaidi ya watu 300 wamepewa makao ya muda katika kambi tatu. Watu kutoka vijiji vya Katulie, Nditikwa, Chalui na Kiatuku wamepewa hifadhi ya muda katika shule ya Tusunini, Katulie na St. Teresa mtawalia. Kwa sasa wakazi wametahadharishwa dhidi ya kurejea makwao kabla ya usalama wao kuhakikishwa. Na hatimaye hali ya utulivu inarejea kaunti ya Pokot Magharibi baada ya maporomoko ya ardhi na mafuriko kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50 katika vijiji vya Nyarkulian, Muino na Parua tarehe 22 mwezi uliopita. Baadhi ya familia zingali zinawatafuta wapendwa wao huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na jeshi la Kenya wakiendelea kuwasilisha msaada hususan wa chakula kufikia familia zilizoathirika. Nuru Abdulaziz, NTV.